Shalom, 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 watoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ikiwa leo ni tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka wa 2023, maana tumeanza mwezi huyu tukiwa na furaha, lakini tusisahau kuna wengine wameanza wakikuwa katika machozi. Ila nataka niseme, ikiwa mimi na wewe tungali tunapumua, sio kwa ujanja wetu, wala hatuna lolote tungeweza kutumia, ila ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Hivyo hivyo ulimo na hayo hayo unapitia hivyo hivyo, basi ninakualika tuende kumwambia Mungu asante. Asante, neno asante. Ungana nami twende tumwambie Mungu, niwe umetenda tuko hivi tulivyo, tunasema asante. Basi ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, twende mbele za Mwenyezi Mungu, tujinyenyekeshe, tumwambie wewe peke yako unastahili, wewe peke yako ni jemedari, wewe peke yako ni Mungu unayoishi.
Haleluya, mwambie tena unaweza. Unaweza. Unaweza Bwana. Unaweza Bwana.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana tena kulitukuza jina lako. Tukubalie tuseme asante. Tukubalie tuseme asante kwa fadhili zako na rehema zako, maana tukuwa tumestahili mbele zako, ila umetuonea rehema, tukaiona siku ya leo, tukaiona mchana wa leo, tukaiona jioni ya leo, tukaiona alfajiri ya leo ambao umeiweka Bwana kwa ajili tukutukuze na ukuhimidi. Na ndio maana tunakutukuza. Wewe ni bendereza, wewe ni Shalom Adonai Eshidai, Mungu wetu naishi, Mungu wetu mwenye nguvu. Hatuna ujanja, wala hatungetumia fedha, wala hatungetumia mamlaka tuko nayo, wala hatungetumia cheo tuko nacho, ili tuweze kuiona siku ya leo, ili tuweze kuifikia siku hii, ili tuweze kuifikia tarehe 3. Kuna wengi walitamani kuvuka mwezi wa 10 wavukie katika mwezi wa 11, lakini hakuwezekana. Walibadilisha majina yao wakaitwa marehemu katika mwezi wa 10. Baba, tumetoa nini sisi? Ni kwamba tulikuwa bora kuwazidi hao, itakuwa ni uongo, ila ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu, na ndio maana tunasema asante. Tuongoze wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni, na ndio maana tunaanguka kifutifuti chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu. Tunaileta mioyo yetu mbele zako tukiomba tupeleleze. Mulika Bwana, uangalie kama tunastahili. Unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu, maana wewe unaifahamu mioyo yetu, na ndio maana tunasema angalia, tumeajibika kama ungetaka tuwajibike. Ukikuta mara ambapo tukuwajibika kama ungetaka, tunaomba tufinyange, tuoshe, tutagase. Tunakisogelea kijito cha utagaso. Ni damu yako ya thamani, ni ile damu inayotoka ruavuni, ni ile damu inayotiririka masaa 24 kwa 24. Basi nasema mimi nifinyange, msikilizaji wangu nasema mfinyange. Ukituosha unatuweka huru, damu yake inaweka huru. Tufue, tutagase, maana tunajua kwamba kisima kisipokauka ni damu yako iliyotoka ruavuni. Fua mmoja baada ya mwingine, ukatuweke salama, tuweze ustahili mbele zako, tupate kibali cha kusogelea utukufu wako Bwana. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu. Basi ukishatosha na kututakasa, tujaze Roho wako, Roho wako wenye nguvu. Karibu Roho Mtakatifu, mwangaza ukatuangazie, angazia njia zetu. Karibu Roho Mtakatifu, mratibu, ukaratibu kipindi hiki, ukaratibu maombi yetu. Karibu Roho Mtakatifu, Mponyaji, ukatuponye roho na mwili. Karibu Roho Mtakatifu mfariji, ukafariji watoto wako wa kiume na kike. Karibu Roho Mtakatifu wa furaha, ukawape furaha waliokosa furaha. Karibu Roho Mtakatifu mwenye nguvu, Roho wa amani, ukawapa amani waliokosa amani katika familia, katika wanapofanya kazi, hapo shuleni. Karibu Roho Mtakatifu, wewe ni kila kitu. Njoo mwalimu wa ukweli, utufundishe. Asante Roho Mtakatifu wako uko mahali hapa. Ndiyo, e Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako mimi, sio kwa ajili ya mazoea, wala sio kwa ajili mimi nionekane, ila ni kwa ajili wewe uonekane katika neno lako, ili wewe uongezeke nami nipungue, na ni kwa ajili tena utimiza huduma ulioiweka ndani yangu. Na ndio maana nakusihi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nitumie kama chombo, kama umekusudia kunitumia siku ya leo. Basi kwa kuwa uko mahali hapa Bwana Yesu, nami muda na saa hii nanyamazisha Ibilisi akasikie kwamba hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu kuanzia muda huu, maana saa hii na dakika hii na sekunda hii, mbinu zote angeweza kutumia ili kuweza kuizuru ibada ya maombi au kumzuru msikilizaji wangu, likosika, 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 zimenyang'anywa, zimenyang'anywa, zimenyang'anywa kupitia jina lililo juu ya majina yote. Ni jina ya mfalme, ni jina ya mwenye nguvu, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, nafasi hii ni ya kwako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Mtoto wa Mungu, ujumbe wa leo unatuitia kusamehe, kwa sababu kuna mambo ambayo tumemuomba Mwenyezi Mungu miaka kadhalika, miezi kadhalika, mawiki kadhalika, na kweli tunajitesa, tunajitoa, lakini tumekataa kusamehe. Nataka nikwambie leo, amuru kusamehe, utaona mlango utafunguka wa mahitaji yako, maana isipokuwa hivyo utaendelea kunungunika, utaendelea utuma mahitaji, utaendelea usema. Wengi watumishi wa Mungu wamewashauria, wamewaelekeza, lakini bado haujatimiza kile ambacho umeambiwa. Bado unaona ni kawaida, unaendelea tena usema naomba nisaidie, lakini hautaki kutimiza kile ambacho umeambiwa. Leo nami nataka nikuambie kwamba nakuletea ujumbe huu: kubali kusamehe. Kubali kusamehe rafiki yako, kubali kusamehe ambao mnatumika pamoja, kubali kusamehe ambao familia yako, mmoja katika familia yako ambaye unamuona hautaki hata kumuona. Ujumbe wa leo unakuja kukusaidia. Ni neno ambao tumelizoea, lakini leo Mungu akisema nisome neno hili, lazima nilisome. Basi ujumbe wa leo unatoka katika Injili takatifu ya Mathayo sura ya 6, nasoma mstari wa 14 hadi wa 15. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu inasema, maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe na nyinyi pia. Lakini msipowasamehe watu makosa yao, naye Baba yenu hatawasamehe nyinyi makosa yenu. Hilo ndilo neno la Mungu. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Tayari kama nimekwisha sema kwamba tunaitiwa usamehe. Mambo mengine anakatala kutimizwa au Mungu kutujibu kwa sababu sisi wenyewe tumejifunga au bado hatujatimiza ushauri tuliopewa na watumishi wa Mungu wanaotuelekeza kwa wakiwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu, lakini unafikia kwamba unaona ni kawaida. Na leo ungali unahangaika, unaendelea kuhangaika. Na ndio maana kila mara ninasema Kama nikikumbuka, kuna ambaye alikuwa anaenda kila maeneo anafutafuta watumishi wa Mungu, lakini alipofika mimi, aliponipigia akinitumia message, nikipata nafasi ya kumwelezea au ya kumshauria, cha kwanza nimwambia kwamba umepoteza muda mrefu. Wewe mama umejisumbua sana, unaenda kutafuta watumishi. Kwanza mtafute Yesu wa Nazareti ambaye ameinuliwa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya laana zangu, kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya uovu wangu, kwa ajili ya uovu wako, maana mimi na wewe tukakuwa huru. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tukakuwa huru. Huyu ukimupata, maana unapokwenda kutafuta, maana ukimtafuta Yesu shida lake itakuilisha malizika. Maana wewe ndio umezembea, unaenda pale unatafuta uponyaji. Futa Yesu wa Nazareti, uponyaji unapatikana kwake, jibu la inapatikana kwake, jibu la shida lako. Mama huyo alikuwa anatafuta uponyaji wa kijana wake ambaye alikuwa kijana mdogo kabisa wa miaka 15. Alikuwa anaumwa kansa. Maana anapokwenda anaenda akaniambia kwamba kila mara mwezi akiona anaombewa, lakini baada ya mwezi inarudia inarudia, anasafiri tena, anaenda mikoani tena kutafuta watumishi wa Mungu. Nikasema shida iliyoonekana ni hilo. Maana yake wewe ulitafuta uponyaji wa mtoto wako, lakini hakutaka kumtafuta Yesu, hakutaka kumtafuta Yesu, na Yesu ndio mponyaji. Maana hakuna mtumishi atakapoponya. Mtumishi ni chombo tu, lakini Yesu wa Nazareti ndiye ataponya, na kimweka huru atakuwa huru. Isipokuwa tu niliongea na mtoto wake wa 15, nikakuta mtoto huyo alikuwa na imani ya ajabu, alikuwa na imani kabisa ya kuponywa, na nikampa ushauri, nikamwelekeza jinsi atakavyoendelea kuomba na kumtegemea Mwenyezi Mungu na kuweka na kuwa imara katika neno lake, maana neno lake ambayo inasema kwamba katika Injili ya Luka 18:27, impossible is possible with Jesus Christ. Maana isipowezekana inawezekana tuikuwa pamoja na Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo wa msalaba. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ujumbe wa leo ni kusamehe. Amuru kusamehe. Ikiwa Mungu amesema kwamba tusiposamehe nasi ndugu zetu, watu wengine, nasi hatutasamehewa, maana tumeweka kifungo, tumejiwekea kufuri, tumejifungania. Maana tunaendelea kuhangaika, magonjwa yanaendelea kututesa, laana zinaendelea kututesa, zinaendelea kutusonga mbele, zinatusonga kwa sababu bado hata tunaweza kufanyiziwa ufunguliwaji, lakini bado kabla tujaamuru nasi kusamehe, ile kufuri inabaki, tunabaki tumejifungana. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye masikio akasikie, mtoto wa Mungu, mwenye masikio akasikie. Amuru kumsamehe mke wako, amuru kumsamehe mume wako, na unapoamuru kusamehe na badilika, achile tabia, achile tabia ambaye inasababisha uendelee kuwa na maumivu, uendelee kuwa na vidonda ndani ya moyo wako. Moyo umevimba, moyo umevimba. Nafikiri kwamba mtu akiangalia na kuta anaweza ukuta kwenye moyo wako kuna kivimbe, kuna kivimbe. Leo unahitaji kivimbe hicho kiondolewe. Yesu iko tayari kuweza kukichukua, maana hakuna fedha yoyote utakapoweza kutoa, lakini amuru kumsamehe mume wako, amuru kumsamehe mke wako, amuru kumsamehe mfanyakazi mwenzako ambao hutaki kumuona kazini, amuru kumsamehe mwanafunzi mwenzako ambao unamchukia, amuru kumsamehe mwalimu mwenzako au mwalimu wako ambaye unamchukia, hautaki kumuona, unamchukia. Ukisamehe, maana msamaha ni mulango, ni mulango wa mafanikio, ni mulango wa jibu. Unaposamehe, maana unafungua. Kiwa mulango ulikuwa unafungwa kabisa, Maana huoni unapita wapi, haujui unaelekea wapi, haujui unaenda wapi. Maana ukisamehe leo, ukiamuru kusamehe, unaona mlango unaenda unafunguka. Na ukisamehe utaona mlango unafunguka na mlango utakuwa wazi. Na ukiwa wazi, na Roho Mtakatifu ataingia ndani ya moyo wako, ataingia moyo wako, maana ya kale na kwisha na mapya naanza. Maisha yako yatabadilika, ikiwa ni uchumi wako utabadilika. Kelele, amani itapatikana katika familia yako, amani itapatikana katika wajirani wako. Amuru katika siku ya leo, wewe ni mwamuzi wako. Wengi tumewaambia, lakini kila mara bado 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 hajaamuru kusamehe. Wanaenda kusema pana, unaenda kula ni kawaida, mtumishi ajue, hawajui, lakini nasema samehe ili uweze kujibiwa, ili milango ifunguke, ili laana yake ondolewe. Napo utaenda kusongwa, utaenda kuhangaika, utaenda kuhangaika. Maana samehe, najua kusamehe ni vigumu na inaumiza kumsamehe mtu kama amemuua ndugu yako, amekukuia mtoto, amekutendea mabaya, amesababisha ukafukuzwa kazini, amesababisha ukaondolewa, maana yake ukashushwa cheo, amesababisha na unajua na una uhakika. Kusamehe ni vigumu, lakini ni amri ya Mwenyezi Mungu. Sina jinsi ya kufanya, sijui nikwambie nini, kwa sababu ni amri, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Na hata nchi zinakuwa na amri, na amri lazima itimizwe, lazima ikubaliwe na kila mtu. Na wewe Mungu ye mwenyewe akulazimishe. Lakini naomba kaka na dada, shauriana, ambia ndugu, ambia marafiki zako ambao unaona wanapitia katika magumu, unaona ni shida, ni tabu, waambie kuna mtu ambaye bado unamfunga ndani ya moyo wako. Msamehe, msamehe na ukamuombe Mungu, na Mungu atakusamehe, na Mungu atakujalia, atakufungulia mlango, atakusaidia, atajibu mahitaji yako. Maana miaka iliyoliwa na nzige itafunguliwa. Naomba mwezi huyu, mwezi wa 11, leo ni tarehe 3, naomba samehe. Utaangalia kufika tarehe 30, Mungu atakutendea mambo gani? Naomba ujaribu, jaribu uone, jaribu uone kaka na dada, katika mahitaji yako ambaye amekutesa, katika magonjwa yako ambaye amekutesa, kubali. Unakubali kusamehe, unakubali kusamehe. Na kweli naumiza zaidi, lakini lazima tusamehe kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kaka na dada, ni kweli unajua aliyokutendea, yani unaumia, ila usiku na mchana unamuona, hauwezi kulala salama, hauwezi kuwa na amani, mkikutana njiani unaumia. Naomba samehe, uwe na amani ndani ya moyo wako. Yesu ingie ndani yako, utembee naye, akusaidie, abadilishe maisha yako, maana ya kale yamepita na mapya naanza. Na Roho wa Mungu atakuongoza ili na leo hatuikata roho, hatukifa, ili wende kwa Bwana, wende kuishi na Bwana Yesu Kristu wa Nazareti. Lakini usife mtoto wa Mungu ungali na kivimbe ndani ya moyo wako, ambao kuna mtu unamubeba, maana unamubeba. Ninapokuwa kwenda ufundishe na waoneshe nikifunga kamba, ambapo nakuta umejifunga, maana umefunga. Unapokwenda kwenye zebebu kuomba, kwenda kanisani, unaenda unabeba, unakogota muzigo, muzigo ya wale ambao bado hujawasamehe, ya wale ambao unawazia mabaya. Lakini leo ujumbe wale unatuambia kwamba samehe, samehe, samehe. Ukisamehe utaona baraka za Mwenyezi Mungu, milango itafunguliwa, mahitaji yatajibiwa. Jaribu mwezi wa 10 na huyu mwezi wa 11 usamehe, ili ujumbe huu haukuja kwa kawaida. Najua unakuja kwa watu fulani ambao wanaambiwa kila mara ninasema, unaona ni kawaida, lakini jaribu. Heri yule ambaye unasikia na kutimiza. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi kwa wale walio tayari na muda na saa hii, wala na anawaamuru kwenda usamehe, rudilia na maneno haya machache ili Mungu atenda kuwa pamoja na wewe na kukusaidia. Rudia maneno haya Yaseme kwa imani, najua kwamba anaweza kukusaidia. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Na kuomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uhai. Maana kuanzia leo tarehe 3 mwezi wa 11, maisha yote ninayobakiza kuishi hapa ugeneni, hapa duniani, ninaukaribisha Bwana Yesu. Karibuni ndani ya moyo wangu, karibuni uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Hongera sana wewe ambaye umekubali kumkaribisha Bwana Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na muda na sasa tunaenda kuomba. Tunaombea wale walio wagonjwa walio hospitalini, au wewe mwenyewe unasikia ni mgonjwa, au kuna mtu unamfahamu ni mgonjwa, enda ukaomba, ukaweke mikono juu yake kwa imani, ikiwa na wewe, kwa sababu maandiko yanasema kabla ya kuomba hakikisha kama umewasamehe wote. Na wewe kabla ya kwenda kumuombea au kumwekea mkono, hakikisha kama umesamehe wengine, au kabla ya kwenda kujiombea, kujiwekea mkono, anza usamehe. Tafakari, angalie kama moyoni mwako kuna amani, na uweze kaombe, na Yesu anaweza kukutendea makubwa zaidi ya yale unayoyafikiria. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante tena kwa ujumbe wako ambao umeleta siku ya leo, wakuja utuonya tena, unaotuitia kusamehe, tuweze kuponywa, tuweze kujibiwa. Basi namlete mtoto wako wa kiume na kike ambaye muda na saa hii amekubali, ameamuru kusamehe. Bwana Yesu, uweze kumponya, uweze kumtembelea muda na saa hii, uweze kubadilisha maisha yake na uweze kuwajibu. Basi kwa kuwa atapokuita, ataposema Yesu roboshira basakandroboshikataraba bokotoroboshikandarabasikataraba oboshika ribaka ribokoto boboshika riba sikandrobo rishandraba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, naomba ambaye anapokuita, ambaye ameamuru mchana wa leo, alfajiri ya leo, haijaisha iko napitia magumu, haijaisha kuwa na shida, haijaisha mwaka huu ameona kwamba yote milima imemwangukia, ulimwengu umekuwa mdogo kwake. Naomba kwa sababu maana amejitambua, amefikiria, amekubali kusamehe. Yesu, naomba muponye, ukamuponye, muponye tabu zake, muponye, muponye magonjwa yake ambaye amemsonga nyuma. Kila mara ni maumivu, mwili unaumia, maana una mabadiliko amebadilika. Lakini muda na saa Bwana Yesu, naomba weka mkono juu yake, uweze ubadilisha mkono wake, maana ukamuponye na ubadilisha maisha yake. Uponye Bwana, umuponye na roho ya mauti, umuponye na roho ya umaskini, waponye watoto wako wa kiume na kike, kila mmoja ambaye anakuja mbele zako amekubali kusamehe, amekubali kuomba msamaha, amekubali kuja mbele zako na kunyenyekea. Yesu, naomba ukamfanye kiumbe kipya. Yesu, naomba ukafungue, maana mlango ukaufungue, mlango wa baraka zake. Woshiraba ribo bo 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 shiraba riba ba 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 shiraba boshika robo shiraba riba sharaba korobo shiraba. Asante Bwana Yesu, maana la milango ya baraka ikaandamane naye, ikaandamane naye. Namwombea baraka Bwana, ukamsaidie. Haijeshe na roho ya maroho ya mauti kina msonga nyuma, na wengine wa roho ya umaskini kina watesa katika muda na saa hii, kwa sababu amekubali kusamehe. Badilisha maisha yao, badilisha maisha yao, maisha yao kuwe mapya, maisha yao kuwe mapya, maana Yesu unachokifanya huru kinakuwa huru. Asante Bwana Yesu. Kuna ambaye anahitaji Ambaye anakulilia usiku na mchana, ambaye anasema muguse Bwana Yesu. Kwako kuna magonjwa sugu, kwako kila hakuna isipowezekana, magonjwa ya figo, magonjwa ya mahini Bwana, magonjwa ya kisukari Jehova Jire, ambacho kimetesa watoto wako. Watoto wako wanalia machozi usiku na mchana, wanaomba uwaguse, wanaomba uwarehemu. Yesu robo shikarabasaka torobo robo shikatarabasaka ndrobo rikatarabasaka. Yesu akanagusa, Yesu anaendelea kugusa, endelea kuomba, endelea kumkabisa magonjwa hayo. Mwambie Yesu, chukua magonjwa haya, chukua mzigo huyu ambao umenitesa, chukua vivimbe hivi, magonjwa ya kansa, maana madaktari wameniambia sitawezekana, miaka 2 sitaiishi, hata mwaka utamalizika, lakini kwako kuna uzima. Kiri uzima, kwa Yesu kuna uzima. Nami natangaza uzima ambao upatikane kwa madaktari, ambao upatikane kwa binadamu, lakini ambao uzima umbabababababababa ribo riba ribo riba siko boshira, uzima ambao unapatikana katika Yesu wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, asante King of King. Nasema asante, ila usiwapite wajazito, gusa viumbe vilimo ndani yao, waguse wenyewe, waguse, waongoze, wajifungue salama. Enda kuongoza Bwana Yesu. Asante mfalme, asante Bwana mabwana. Bariki watumishi wako, bariki viongozi, leta amani ili tuweze kuishi katika mataifa aliyo na amani. Tufunike sisi wote kwa damu ya thamani, hiyo damu yako Bwana Yesu. Funika akili zetu, funika mawazo yetu, funika fikiria zetu, funika kazi zetu, funika mifugo yetu, funika mashamba yetu, funika tunapokanyaga, funika vyombo tunavyotembeza, funika tunavyokula, funika manguo tunazovaa, funika kila kitu Bwana. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mwema. Asante katika wikendi hii utenda kwa pamoja na kila mmoja. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Nakutakia kila heri, ila naomba ubarikiwe. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia, ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Mtoto wa Mungu, lakini mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi kamwe. Tafakari na utenda mema, utakubali kutenda mema. Basi uwe na weekend njema, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Ila usisahau, ende kuambia wengine, maana tumeitiwa kushauriana, kuombeaniana. Tuendelee kuomba ndugu zangu katika nyakati hizi. Katika nyakati hizi, sijui kama unaelewa nyakati tuko nazo. Hiki kipindi tuko nacho uchelewe. Inawezekana bado hujaelewa. Soma maandiko matakatifu utaenda kuelewa tumefikia nyakati gani. Na ukielewa utakuwa imara katika maombi na utatenda mema na utakuwa mnyenyekevu katika ulimwengu huu. Ubarikiwe sana. Basi muwe na amani na niwatakie weekend njema. Mungu anawapenda na mimi ninawapenda wakaka na wadada. Kwa heri.